Yes, ni siku nyingine tena ya tarehe 1 ya mwezi wa 10, ikiwa ni siku ya Ijumaa, heri ya mwezi mpya ambao tumeweza kukaribisha katika siku hii ya leo. Bana, karibu katika sekeseke za kimichezo. Jina langu ni Grace Milanzi. Kubwa zaidi, ligi kuu Tanzania bara ndio inazidi kushika hatamu, na siku hii ya leo kuna mechi mbili tofauti ambazo zitapigwa katika viwanja tofauti. Dodoma Jiji akimkaribisha Simba Sports Club, na ukumbuke kwamba wote hawa katika michezo yao iliyopita, kwa Dodoma Jiji aliweza kuondoka na pointi 3 muhimu dhidi ya Ruvu Shooting, lakini Simba Sports Club yeye aliweza kuondoka na alama 1 pale katika dimba la Karume dhidi ya Biashara United. Wanakwenda kukutana katika siku hii ya leo. Nini ambacho kitaweza kutokea? Suleiman Matola, kocha msaidizi katika klabu ya Simba, aliweza kuzungumza machache kwamba wameweza kujiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo huu, lakini pia akaweza kusema wataweza kumkosa Shomari Kapombe, na hii yote kwa ajili ya majeraha ambayo ameweza kuyapata. Lakini pia kwa upande wa Dodoma Jiji nao wameweza kujipanga vizuri. Katibu mkuu wa klabu hiyo Johnson Fortunatus ameweza kuzungumza vizuri ni jinsi gani ambavyo wameweza kujipanga, lakini ukumbuke tu ya kwamba Dodoma Jiji hawajawahi kupata matokeo mbele ya Simba. Je, hii leo itakuwaje? Watapata matokeo ama la? Tuzidi kuona na kusubiri kipi ambacho kitaweza kutokea. Lakini pia Biashara United leo hii anamkaribisha Ruvu Shooting. Biashara yeye ametoka kuvuna alama 1 mchezo uliopita dhidi ya Simba Sports Club, lakini Ruvu Shooting yeye ametoka kupoteza kwa kupigwa na Dodoma Jiji. Biashara wanaenda katika dimba la Karume Stadium. Kipi ambacho kitaweza kutokea? Masau Bwire, afisa habari wa Ruvu Shooting, ameweza kujinasibu huku na kule kwamba lazima waweze kuondoka na alama 3. Tukitoka huko pia siku ya kesho Oktoba 2, Young Africans atakipiga dhidi ya Geita Gold, na siku hii leo wana mkutano na waandishi wa habari. Kocha wa timu hiyo Mohamed Nasreddine Nabi anaweza kuzungumza mengi katika kuelekea mchezo wa hiyo kesho. Wamejipanga vipi? Mchezo wao uliopita waliweza kuondoka na alama 3 dhidi ya Kagera Sukari. Vipi kwa Geita Gold ambao wao waliweza kupoteza mchezo wao dhidi ya Namungo kwa kupigwa magoli 2-0? Na ikumbuke kwamba Young Africans itakuwa katika dimba lake la nyumbani la Benjamin William Mkapa. Afisa habari ama msemaji wa klabu hiyo ya Young Africans Haji Sunday Manara ameweza kuzungumza mengi kwamba baada ya kushinda mchezo ambao umeweza kuwafungulia katika timu yao, basi kinachofuata ni kuweza kuchukua makombe yote ambayo yaliweza kubaki. Kumbukwe wamechukua ngao ya hisani, kwa hiyo FA pia watachukua, na hiyo ndio maana halisi ya The Return of Champions. Ameweza kujinasibu hivyo msemaji wa klabu ya Young Africans Haji Sunday Manara. Tamati ya sekeseke za kimichezo, bado tuko hapa kuendelea kukujuza zile update za michezo mbalimbali ambazo zitakazozidi kutokea. Nyuma kamera ni Director Aaron, mimi ni Peke Mshambuliaji.